Tuna vyanzo vingi vya mapato, maji ya afya, wale wadhamini wadogo wadogo wapo hapo katikati. Sijajua hii mikataba yao iko vipi. Sawa bwana. Sasa Yanga
Moja swala ambalo na trendi sana katika mitandao ya kijamii ni sakata la wazee wa Yanga. Kama unavyojua, siku ya jana Yanga ilikuwa na press conference, waliweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na mashtaka ambayo yanaikabili timu ya Yanga pamoja na mrais wa Yanga Hersi Said. Lakini mzee Magoma ameweza kufunguka mengi kuhusiana na sakata hilo ambalo linaendelea katika klabu ya Yanga, na ameweza kutema nondo nyingi sana na kuacha hapo uweze kumsikiliza. Amezungumzia mambo kadha wa kadha kuhusiana na klabu ya Yanga. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu.
Tuna vyanzo vingi vya mapato, maji ya afya, wale wadhamini wadogo wadogo wapo hapo katikati. Sijajua hii mikataba yao iko vipi. Sawa bwana. Sasa Yanga wanatengeneza jezi. Sawa? Na anaitengeneza jezi ni yeye huyo mdhamini wetu. Zinaitwa jezi Yanga wananufaika kwa jezi moja shilingi 1300. Lakini tuiangalie jezi Yanga inauzwa bei gani? 35,000, 40 mpaka 50. Na ukienda mikoani laki. Sawa? Lakini yeye mwenyewe ndo analeta makontena hapa. Yeye mwenyewe ndo mkaguzi wa makontena. Sawa, kwa sababu Yanga hawajui jezi zinazoletwa zinazalishwa jezi ngapi, hawajui. Sawa bwana. Sasa kila kitu anafanya yeye sawa, kwa sababu timu si anayo yeye. Haina matatizo. Hatukasiriki sana. Kitendo cha kukasirika ni kwamba sisi wanachama kuto kuingia katika mkutano kuhoji. Yeye anakwepa kuhojiwa. Kwa nini anakwepa kuhojiwa? Ukitupa data zako za matumizi, sisi tunakaa nazo tunaziangalia. Sawa? TFF ipo, tunakwenda kuomba pale data, watatupa. Hapo tunalinganisha na data zako wewe ulizokuwa nazo katika makablasha yako. Ziko sawa sawa. Panapopungua sisi tunakuuliza mbona hapo pamepungua hii? Wewe unasema tunadaiwa, tunadaiwa vipi na hela inaonekana imetimia? Ndivyo inavyokwenda. Tuna